Nisome nisisome? Bishop,
Mambo vipi wapenzi watazamaji? Happy Friday. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka wapenzi watazamaji. Nikope zako dakika chache. Wananchi wa Embu County waliweza kukataa hotuba ya Rais William Ruto isisomwe kwenye mazishi ya mtoto wa aliyekuwa seneta wa kaunti ya Embu, Lenny Kivuti. So, mtoto wa aliyekuwa seneta wa Embu County, Lenny Kivuti, aliweza kufariki. Na tarehe 3 Januari mwaka 2024 ndiyo ilikuwa siku ya mazishi. So William Ruto inaonekana kwamba akapata intelligence information kwamba akienda pale, kwa sababu Embu ni Mount Kenya, anaweza akapigiwa kelele. Akaamua akaenda mazishi ya spika ya mama yake Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa. So kitu ambacho Rais Ruto aliweza kukifanya, akamtuma Justin Muturi ambaye ni waziri wa public something like public service and delivery, akamtuma aweze kusoma hotuba yake kwenye ile hafla ya mazishi. Nina imani nimeweza kueleza. So kipindi ambapo Justin Muturi aliweza kusimama kusoma ile hotuba, wananchi walisema kwamba usisome hiyo kitu hapa, hatutaki. Kipindi ambapo William Ruto anazidi kutafuta wanasiasa na kuwanunua wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya kuingia ndani ya serikali, ground inazidi kuharibika. Kwenye yale mazishi, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa, niliweza kuona somebody like James Gakuya na wandani wa Rigathi Gachagua walikuwa pale. Gachagua yeye aliweza kuzungumza akasikilizwa, speech yake tutaizungumza mahali kwingine. Lakini ilipoweza kufika hotuba ya William Ruto kusomwa, wananchi walikataa, wakasema kwamba hatutaki kusikiliza hicho kitu hapa.
I know watu wameketi kwa muda mrefu, poleni. I've been given a message of condolence. I've been given a message of condolence from His Excellency the President. Yeah. I have given my message of condolence to Honorable Lenny Kivuti. I have given my message of condolence to Honorable Lenny Kivuti. Yangu. Ni kweli? Nimetoa yangu, si ni kweli? Sasa mimi pale nimefika mwisho ni kusema nimepokea ujumbe. Ya? Niwapatie, mnasema hivyo? Ha? Nisome nisisome? Bishop. I have been advised wisely, as a former speaker, na mnajua the late JJ Kamotho used to say, talk about kura ya makelele. Nimesikia kura hiyo ya makelele. Yeah? This message is to the family of the Honorable Senator Lenny Kivuti. I have the honor to deliver this message to the Honorable Lenny Kivuti in public. With those very many remarks, waombolezaji wenzangu, wakazi wa Mbeere, Wakazi wa Embu, wa Kenya kwa jumla, nataka kusema asante sana kwa kunisikiza na kutusikiza zote wakati tumekuja hapa kuomboleza na ndugu yangu, familia yake, Mheshimiwa Lenny Kivuti. Do you have the liberty to? Do you have the liberty or you?
Mambo yanazidi kuchemka, ground inazidi kuchemka, William Ruto anazidi kukataliwa, na I think amekwisha ona kwamba Mount Kenya is gone. We are not hiding anything. Unajua watu walimdanganya William Ruto na watu wanazidi kumdanganya William Ruto. Kimani Ichung'wah anazidi kumdanganya William Ruto kwamba ground iko sawa. Eric Wamumbi wanazidi kumdanganya William Ruto kwamba ground iko sawa. But the real thing is that the ground has gone. Gachagua niliweza kusikia akisema kwamba atazungumza mwisho wa mwezi huu aweze kuwaambia mwelekeo. The truth is that the ground has gone. But why do you think wananchi wa Embu County waliweza kukataa hotuba ya rais? Walikataa wasizungumze ama hotuba ya rais isisomwe. Hicho ndicho naomba niweze kukueleza, lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukueleza ama wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja ukapige subscription, mpenzi mtazamaji, kwa sababu ukipiga subscription utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja ili kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia hapa hivi kwenye kituo chetu cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kwa wale ambao ni wageni, tafadhali ni vizuri kuweza kunijua. So bila kupoteza wakati, njoo tusonge mbele. Number one reason ambayo iliweza kuwafanya wananchi kukataa William Ruto, it is because of politics of betrayal. Politics of betrayal. Gachagua's impeachment bado inaonekana kwamba wananchi hawajaweza kupona vidonda. Bado wananchi wanahisi kwamba William Ruto aliweza kuchangia kwenye kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani. To make the matter worse, juzi Gladys Boss Shollei, women rep wa kaunti ya Uasin Gishu, aliweza kuwahakikishia wananchi kwamba William Ruto ndiye aliweza kuwaagiza wabunge kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani. Ilikuwa, I think ilikuwa ni hafla ya kikanisa upande wa Uasin Gishu. Gladys Boss Shollei alipoweza kupewa kipaza sauti akasahau, akasema kwamba rais, unajua mimi ni mtu wa kukusikiliza. Ukisema Gachagua aende nyumbani, anaenda. Meaning William Ruto aliweza kuhusika kwenye kufanya nini? Kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani.
Entire congregation of AIC Kipkorgot, I am grateful to be here to fellowship with you here today. It is a great day, and it's a day that we just give thanks. You know, I'm one of these people, I'm told to speak briefly, I speak briefly. Your Excellency, I'm your loyal foot soldier. When you tell me speak briefly, I speak briefly. If you tell me Gachagua aende nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani. So I always follow orders, and I will follow those orders today, and therefore I'll be very brief. I've just come to say thank you, Your Excellency, for supporting this church. I also want to say thank you very much to Honorable Sudi, who spearheaded the construction of this church.
So hata William Ruto ajaribu kujitetea vipi, aseme eti kwamba sio yeye aliweza kumuondoa Gachagua mamlakani, Gladys Boss Shollei aliweza kuhakikishia Wakenya wazi kwamba William Ruto ndiye aliweza kuwaambia wamuondoe Gachagua mamlakani. Na hicho kitu bado kimeweza kuwauma wana Mlima Kenya. Wamesikia vibaya sana. Wanangojea, wanasubiria uchaguzi wa mwaka 2027 uweze kufika wamwadhibu William Ruto. And William Ruto is going to regret why he removed Rigathi Gachagua from power. Unless amtafute Gachagua ampembeleze, sijui kama Gachagua ataweza kukubali apembelezwe. Reason number two, ladies and gentlemen, it is because William Ruto has failed to deliver what he promised during the campaign period. William Ruto has failed to deliver what he promised Kenyans during the campaign period, including the Mount Kenya. He promised to finish the Mau Mau Road. Hatujaona hiyo Mau Mau Road ikifanywa. He promised serikali yake itakuwa ya mama mboga, vijana wa bodaboda. Umeweza kuona kina mama mboga kwa hii serikali? Umeweza kuona vijana wa bodaboda kwenye hii serikali? Hapana. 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 Hapana kabisa. Hatujaona mama mboga. Aliweza kusema kwamba hataongeza ushuru. Ameweza kuongeza ushuru. Aliweza kusema kwamba kazi zitapatikana, kazi kwa vijana hakuna. So ni vigumu sana kutetea William Ruto kwa ground because of unfulfilled campaign promises. Wananchi waliweza kuambia Justin Muturi kwamba hatutaki kusikia hiyo kitu hapa. Number 3, I think na ya mwisho, it is because of the missing abducted Gen Zs. If I'm not wrong, one of the Gen Z who was abducted is from Embu. Is from Embu, ladies and gentlemen, kama sijaweza kukosea. One of the abducted Gen Z, let me confirm, is from Embu. Kama sijaweza kukosea. Bill Mwangi. Juzi tuliweza kuona maandamano yakiandaliwa kaunti ya Embu. Wananchi wakitaka Bill Mwangi aweze kuachiliwa. Baada hajaweza kupatikana, na makosa yake ambayo Bill Mwangi aliweza kufanya ni kupiga serikali msasa. So kile kitendo cha Bill Mwangi kutekwa nyara na hajaweza kupatikana kiliweza kuwakasirisha wananchi wa Embu kusema kwamba hatutaki hiyo hotuba ya rais iweze kusomwa hapa, hatutaki hicho kitu hapa. Hata kama haingekuwa kwamba Bill Mwangi ni kutoka Embu County, watu wa Embu waliamua kusimama in solidarity with those families ambao watoto wao walikuwa abducted. Gideon Kibet and the rest waliweza kutekwa nyara. So Embu waliweza kusimama imara na zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kutekwa nyara. Issues zingine kama vile high taxation, punitive government policies, wananchi wameweza kuchoka na serikali ambayo iko mamlakani. Kitu ambacho wanasubiria ni kuweza kuondoa mamlakani. I don't know what is your take. Je, do you think William Ruto will get even 1 million votes from Mount Kenya? Kama umeweza kutuona mpaka hapa, kama umeweza kututazama mpaka hapa, je, unahisi William Ruto atapata hata kura milioni 1 kutoka eneo la Mlima Kenya? Mlima Kenya ndio waliweza kumpigia William Ruto kura nyingi zikamfanya rais. Lakini je, unahisi kwamba Mlima Kenya watarudia kile ambacho waliweza kufanya kweli? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. God bless our channel. God bless you, my viewer. Bye bye.